Mtu mzuri wa Mungu unayetufuatilia kwa njia ya audio na kwa njia ya video, tunapata wakati mzuri na muda mzuri wa kujifunza jambo la msingi sana kwa waamini. This is among of the profound doctrines which the body of Christ must hear. Hili ni mojawapo ya jambo la msingi sana, kwa sababu kama umewahi kuwa unajiuliza jambo moja kwamba inakuwaje hapa Tanzania tunaona wamewahi ishi watu kama kina Moses Kulola, walifanya maajabu na mambo ya ajabu, lakini mbona kama baada ya yeye kuondoka pale katikati hatupati historia ya mtu mwingine? Kama umewahi jiuliza kwamba mbona kuna mahali tunasikia habari za watu wakuu walioishi wakafanya mambo ya ajabu, lakini kwa nini hatukuona watu wengine? Kama Eliya alimrithisha Elisha, ni nini kilichomkwamisha Elisha kumrithisha mtu mwingine vitu? Haleluya! So we are going to learn about impartation. Haleluya. Tunajifunza kuhusu uambukizo au wekezo. We are going to learn about impartation. Haleluya. Impartation. Impartation ni nini? Impartation, it is a transference of spiritual possibilities. Hallelujah. Impartation is a mechanism of transferring spiritual possibilities for the sake of equipping, edifying and strengthening. Haleluya. Uambukizo wa kiroho kazi yake ni nini? Au uambukizo wa kiroho ni nini? Uambukizo wa kiroho ni kitendo cha kuhamishiwa uwezo wa kiroho. Haleluya. Kitendo cha kuhamishiwa au kuingiziwa uwezo wa kiroho kwa lengo la kukufanya kuwa bora, kwa lengo la kukuhuisha, kwa lengo la kukujenga na kukuimarisha zaidi, ili uwe bora kwenye eneo la wito, ili uwe bora kwenye mwenendo wako kama mwamini. Hallelujah. So among of the things which will make you as a believer to be equipped, to be strengthened in your walk as a believer is impartation. Hallelujah. Ni nini? Ni impartation. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Ndio maana utaona wanafunzi wa Yesu, sema wanafunzi wa Yesu, disciples of Jesus Christ, walikuwa wamefundishwa mambo yote, they have learned things. Wamefanyaje? Wamejifunza vitu, lakini walihitaji jambo moja linaloitwa an impartation of the spiritual possibilities, ili wawe strengthened, ili wawe bora zaidi. Na nini kilichotokea? Wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejifunza, they have learned, lakini walikuwa na hofu, walikuwa wanaogopa, wanajificha, wanakimbia Mafarisayo. Lakini after receiving an impartation, kama ambavyo mtu mmoja unasikia leo hii, as you are listening, the Spirit is entering in you. Roho anakuingia, anakujaa kwa namna. Roho zitakuwa zikiwaingia watu kwenye hekima, kwenye uweza, kwenye nguvu, kwenye utakatifu, kwenye maarifa. Neno la Mungu linasemaje? Roho wa Bwana itazaliwa shina katika kanisa la Yesu. Roho wa Bwana atakuwa juu yako. Roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya uwezo. Na maeneo mengine ameyataja hapa. I am speaking with you today as I am teaching. Such as I have will be entering in your life. Such as I have will be being imparted in your life. In the mighty name of Jesus Christ. Tunatazama wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Waliokuwa wakiogopa, yani wanaogopa, wanajificha. Nini kilichotokea kwenye maisha yao? Baada ya siku ya Pentekoste. Baada ya siku ya nini? Ya Pentekoste, walipopata wekezo la Roho Mtakatifu. After receiving an impartation of the Holy Ghost. Matendo ya Mitume 1:8, Yesu anawaambia msiondoke mjini mpaka mtakapopokea nguvu. Kupokea manake ni unawekewa, unaongezewa. That is somewhat impartation. Mpaka mtakapofanyaje? Mtakapopokea nguvu kutoka kwa nani? Mtakapopokea nguvu kutoka kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. So after receiving the power from Holy Spirit, that was an impartation. That was a transference of spiritual possibilities. What happened in their life? It was a remarkable story. Walianza kusema kwa lugha mpya. Baada ya hapo Petro akaanza kuhubiri. Watu wangapi waliokoka siku hiyo? Watu 3,000. That is the thing which was done by a person ambaye alikuwa anafanyaje? Anaogopa. Ni nini? Nimekwambia impartation inakuja kukufanya imara, inakuja kukuboresha zaidi. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unaogopa kufanya Ongeza nidaosa. This giant of God, this wonderful man of God, ilitokea siku moja alikuwa akimsikiliza mchungaji wake kama wewe unavyonisikiliza mimi sasa hivi. Mchungaji wake akawa akifundisha kwamba Mungu anasemaje? Pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Hey, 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 hey. Nini unajua kilichotokea? Roho ilimuingia. Sema roho ilimuingia. Roho ilimuingia, alipata wekezo la kiroho. Akamuuliza mchungaji wake, mchungaji, umewahi kufufua mtu? Mchungaji wake akasema hapana, ila ninajua Mungu anaweza kufufua. Yeye ile roho ilimuingia, alipata wekezo la kiroho. Mtu ambaye alikuwa hana historia ya kuwa mhubiri wala nini, lakini kutokea pale ndani yake that spirit was pushing him. Kesho yake aliamka akachukua baisikeli yake akawa akizunguka mtaa kwa mtaa, door to door, anatafuta waliokufa, anataka kufufua. When you receive an impartation, you become something powerful. You become something powerful, someone strange. Say in the mighty name of Jesus Christ, I will never ever miss my encounter for impartation. Katika jina la Yesu ninakiri ya kwamba haitatokea siku nikakosa ule wakati wa kupata wekezo langu katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba nipe neema yako itakayonisaidia kila wakati niwepo kwenye mahali sahihi kwa ajili ya kupokea wekezo katika jina la Yesu. Mera sodia anaso pehedeba leso veranta lanoso pehedeba raso parakatakalaba. So an impartation is the transference of spiritual possibilities. Warumi 1:11, Warumi 1:11. Haleluya. Na Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari ule wa 11. Haleluya. Warumi 1:11 anasema hivi: ninatamani sana kufanyaje? Kuwaona. Ili nifanyaje? Niupate kuwapa karama za nini? Za rohoni. Ili mfanyaje? Ili muwe imara. Haleluya. Natamani sana kuwapa karama za nini? Za rohoni. Natamani kuwaona. For I long to see you so as I can impart you with the spiritual gifts. So as I can give you with the spiritual gift, so as you can be what you can be strengthened. Ili mfanyaje? Ili muwe imara. Kwa kazi ya spiritual impartation ni kumfanya mtu kuwa imara. Uwekezo lolote linalotoka kwa Mungu ni kumfanya mtu awe imara, na kinyume chake ni kwamba wekezo lolote linalotoka kwa shetani, kwa sababu there is a impartation from God but there are also impartation from the kingdom of darkness. Hayo mawekezo ya nguvu za giza huko ni kwa lengo la kuwatesa watu. Niwaonyeshe wekezo la nguvu za giza na kuonyesha kwamba linaleta mateso. Wangapi tunafahamu mtu ambaye alikuwa ng'ambo ya Wagerasi? Mtu ambaye alikuwa ng'ambo ya Wagerasi alikuwa ana wekezo la mapepo ndani yake. Mapepo yalikuwa yanamtesa, wakimfunga minyororo anakata, wanamfunga na pingu anakata. Hivi unajua pingu ukizikata maana yake wewe unaumia. Sawa sawa. Those the impartation from the kingdom of darkness is for the sake of tormenting you, of humiliating you, oppressing you. Hallelujah. Lakini an impartation from God, an impartation from God is for the sake of equipping you, of making you better. Hallelujah. Watu wazuri wa Mungu. Ndio unaona anasema nimempa Bezaleli mwana wa Uri roho ya ustadi na hekima katika kuchonga. Maana yake nini? Amepewa wekezo, ameingiziwa roho itakayomfanya kuwa bora zaidi. Bwana asifiwe, watu wazuri wa Mungu. Niko pamoja, watu wazuri wa Mungu. Hiyo Wakorintho wa kwanza 9:11 anasema ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, tuliwapandia vitu vya nini? Vya rohoni. Kwa hapa nataka tu kuonyesha kwamba inawezekana kupandiwa vitu, inawezekana kuingiziwa vitu, na hiyo ndio inaitwa nini? Impartation. Hallelujah. That is so called what? Impartation. Bwana asifiwe, watu wazuri wa Mungu. The order of ministry. The order of ministry is meant to be in the sequence, in the order of impartation. Hallelujah. Utaratibu wa kihuduma umekusudiwa uwe kwenye mpangilio wa kuambukizwa. Hallelujah. Kwa sababu gani sasa? Sababu ya kwanza, kwa nini utaratibu wa huduma umepangiliwa kwenye mpangilio wa kuambukizwa vitu au kuambukizana vitu? Kwa sababu ya kwanza, vitu vya Mungu ni vya milele. Mungu ni wa milele.
Na Mungu anapotoa vitu vyake ni vya milele. Kwa mfano Mungu akiwa amempatia kitu George, ili kitu alichopewa na Mungu, kwa sababu kitu alichopewa Mungu ni cha milele. Kwa hiyo kinapaswa kiishi vizazi na vizazi. Sasa kinaendaje kizazi kingine? Kupitia nini? Impartation. Haleluya. Through what? Impartation. Mungu alikuwa amempa nafasi, amempa uwezo Elia. Ili uwezo wa Elia uende kwa nani? Kwa Elisha, ilibidi upitie kupitia nini? Impartation. Mungu amempa uwezo Musa. Ili uwezo alionao Musa uende kwa kina Joshua, ilibidi upitie nini? Impartation. Mungu amempa uwezo Yesu. Ili alionao Yesu alipaswa afanyaje? Na Yesu awaingizie watu wengine kupitia nini? Impartation. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Ndio maana unaona Yesu alikuwa anaitwa Rabi, alikuwa anaitwa mwalimu. Amewafundisha wanafunzi wake kwa muda wote, alafu anawapa lakini pia sisi ni mbegu. We are the seeds. So tunapaswa kuzaliana. Okay, nataka nieleze kitu cha msingi sana kwenye mfano hapa. Wangapi mmewahi ona kila siku Mungu anakuja kuumba mbegu za mahindi? Yaani kila mwaka Mungu anatuletea mbegu za mahindi. Umewahi ona hicho kitu? Hapana. Unajua kwa nini? God when he was creating aliweka vitu viwe na uwezo wa kuzaliana na kuambukizana. Ndio maana unaweza ukapanda mhindi ukavuna na ukapanda mhindi huo na ukazaa. Mimi nimeshaona hicho kitu. Haleluya. Yaani unafanyaje? Unapanda nini? Muhindi. Sawa sawa. Unavuna, unapanda, unavuna, unapanda, unavuna, unapanda. Mwembe ukiwa umeota. Sawa sawa. Mwembe mmoja umeoteshwa hapo. Mwembe ukisha komaa ukaanguka lile peke lake. Lile peke lake litafanyaje? Litazaa. Haleluya. Kwa ni utaratibu wa huduma kuambukizana vitu, kwa sababu vitu ni vya nini? Vya milele. Haleluya. Wewe ukikuta maembe yameota hapa, una uwezo wa kuokota ile mbegu ukaenda ukapanda mahali kwingine huko, tayari umeshafanya transferring of spiritual of possibilities. Kwa kama mwembe ulikuwa unaota tu Mbeya, una uwezo wa kuchukua mbegu wa kuhamisha kitu kutoka kwenye mwembe ukapanda ukaenda ukapanda Dar es Salaam na kitu kikawa kinastaa. Kwa kama alikuwepo mtu ambaye ana uwezo wa kuponya na kufufua, una uwezo wa kuchukua mbegu, una uwezo wa kuchukua kipande na kiwezo cha kuponya na kufufua, na wewe ukaenda kufufua huko China, na wewe ukaenda, yeye anafufua Tanzania, lakini you can take something and go there by impartation. Namna ya kuchukua ni lazima kuwekezea. You must receive what? An impartation. Haleluya. Utasema mimi nilimuona tu, nilipoona na ile neema nikaichukua. Unajua ilipokeaje? Uliiona. Baada ya kuiona alivyokuwa ikitamka, ile roho ikawa inakuingia. That is an impartation. Kwa hiyo usije ukasema mimi nina technique, mimi sijafanyia impartation. Hey, mtu wa Mungu, everything works in order. Haleluya. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Mara no safahadaba. Andika jambo hili. Impartation is an order to preserve the inheritance. Impartation is an order to preserve the inheritance. Uambukizo ni utaratibu wa kutunza urithi. Haleluya. Uambukizo ni utaratibu wa kufanyaje? Wa kutunza urithi. Vitu ambavyo mimi nimemrithishia Pastor David, ili Pastor David na yeye awarithishe watu wengine, vinaingia kupitia nini? Uambukizo. Haleluya. So anything which you receive by impartation, ili kukitunza sasa, kwa sababu that is an inheritance. Sawa, you preserve it by what? By impartation. Ukikosekana kitu kinachoitwa uambukizo au impartation, unajua nini kitakachotokea kwenye maisha ya watu? Kitu kitakachotokea ni hiki hapa, vitu vile vitaishia kwa mtu mmoja. Ndio pale ambapo unasema hivi, alikuwepo Moses Flora, alikuwa wa moto, anahubiri, anaponya, anafanya injili, anafanya nini. Ila niambie, baada ya Moses Flora, Moses Flora alimwacha nani? Tuna appreciate kabisa ni wazee wa imani wamefanya mambo makubwa, ila baada ya yeye, nani aliyebaki aliyekuwa anaweza kufanya vitu kama yeye? Ukiona tunatafuta kwa tochi, shida ni moja. Shida ni to understand the principle of impartation. Haleluya. Kwa sababu ingekuwa inaelewekanika hii kanuni, unajua nini ambacho kingetokea? Yesu anasema mkiniamini mimi, yale niliyoyafanya na nyinyi mnaweza kufanya. Kwa it is Yaani it is the will of God, it is the desire of God. Sisi tufanye kama yeye alivyokuwa anayafanya. Sasa hichi kitu watumishi wote wa Mungu unapaswa kukielewa kwamba such as I have, I need other people to do. Na ili hicho kitu kitokee, you must train people. People does not receive just an impartation. Kuna impartation ambazo watu are not qualified to it because they have not learned. They are not grown up. They have not been aligned. Sawa sawa. Uambukizi unaitegemea huko kwenye mpangilio, na mojawapo ya mpangilio ni pale ambapo nakuwa umejiposition kwenye maisha ya mifungo, kwenye maisha ya maombi, kwenye maisha ya kujifunza. Haleluya! Kwa pamoja watu wazuri wa Mungu. Mara suda bahante legereba zanasu vehinta lenema la zuvaya vehina noska bahadaba. So there are impartations you receive just because you have been grown up to certain maturity, to certain capacity. Biblia inasemaje kwenye ile Wagalatia sura ya 4? Anasema mrithi wakati wowote anapokuwa ni mtoto ni sawa na nani? Na mtumwa. Angalikuwa yeye ni bwana wa nini? Wa yote. Angalikuwa yeye ni bwana wa nini? Wa yote. Lakini nimeweka mawakili wa mwangalizi. Kwa vitu viko kwa ajili yako, ila umekuwa mwanangu. Kwa ukisha kuwa, when you grow up, you align yourself to receive your inheritance. Kumbuka nimekwambia impartation is the way of preserving what? Inheritance. Kwa kuna urithi wako rohoni. Kuna vitu vipo kwa ajili yako rohoni tayari, ila umekuwa keti. Have you grown up? Hallelujah. Ndio maana unashangaa. You can be praying. Unafunga na kuomba. Ukiwa katika kufunga na kuomba, unajiweka kwenye mpangilio, unakuwa kiwango, una ascend kiwango. Unajua nini kinatokea? Unashangaa ukiwa katika kufunga na kuomba, una encounter spiritual beings ambao wamewahi ishi miaka ya nyuma, wanakupa uwezo. Ngoja niwaambie jambo moja. Yesu alienda kuomba mlimani, si ndio hivyo? Alijitenga yeye na nini na wanafunzi wake. Hapo tunaonyesha alilipa gharama kwanza. Alifanyaje? Alilipa gharama ya kujitenga na watu, akaenda mlimani kuomba na wanafunzi wake wachache. Haleluya. Wakiwa kule mlimani, Yesu akawa anafanyaje? Anaomba. Awe together people of God. Akiwa anaomba kule, nini ambacho kilimtokea Yesu? Alitokewa na Musa na Eliya. Na pale jambo la kushangaza ni kwamba Petro ndo alisema tujenge vibanda vitatu, kimoja cha Eliya, kingine cha Musa na kingine cha kwako. Sasa we jiulize, Petro aliwezaje kumjua Musa na Eliya? Kipindi hicho hakuna picha, hakuna nini. So in spirit kuna uwezo wa kutambua na kufahamu vitu. Ndio maana Yesu anaposemaje, kondoo wangu wanaijua sauti ya mchungaji, yaani the sheep know the voice of what? Of their shepherd. Mtu wa Mungu, ukiamua tu kukua vizuri, usije ukasema hivi, ninakutana na vitu ambavyo rohoni sivielewi. Wewe hujakuwa vizuri. Haleluya! Kwa sababu rohoni kuna knowledge fully, there is a full knowledge. Haleluya! Kwa sababu kina Petro wanaweza kuona, na unajua kwa nini Petro aliweza kutambua vitu? Niwape insight. Petro aliweza kujua yale yote kwa sababu moja kubwa, walikuwa wako na neno la kweli pale. Christ was there. Hallelujah. So you want to be understanding all things which you see in the spirit. Do you have the way? Do you have Christ? Kristo anakaa ndani yako. Sasa huyo Kristo unamfahamu, unamjua kwa kiwango gani? Hicho kipindi ambacho Petro anaweza kuona hayo ni kipindi ambacho walikuwa wameshakaa na Yesu kwa muda mrefu sana, up to the point ndo Yesu anaenda kuzungusha baadaye, wanasema hivi, hata kutembea kwake kama Yesu, hata kuongea kwake, maanake that man became. Hallelujah. He became. Ala soprano Mustafa. Hallelujah. Mchungaji, tuko pamoja. Impartation is an order to preserve spiritual inheritance. Tuangalie njia za uambukizo sasa. My point of interest. Ways of impartation. Hallelujah. The ways of impartation. Mara sabarakaba. We are preserving the generation and the gifts, the impartations, the graces which God has given us. Yaani hili somo lipo kwa ajili ya kutunza na kupreserve mawekezo yote ya kiungu ambayo Mungu anaachilia kwenye hichi kizazi na vizazi vinavyokuja.
Hata kama yaliyopita yapo, tukisha yapokea sisi hatutayaangusha chini, tutajua namna ya kurithisha ili vizazi vinavyokuja viende kwa utukufu zaidi. That's why it is so important kusikiliza somo hili kwa makini. Tuko pamoja, watu wazuri wa Mungu. Ways of what? Of impartation, njia za uambukizo. Ninaambukizwaje sasa? Nimeshaona umuhimu wake na faida zake. How can I impart the spiritual possibilities? Njia ya kwanza ya spiritual impartation ni kupitia Mungu yeye mwenyewe moja kwa moja, from God directly, kwenye mabano weka divine encounter. Hallelujah. The first way is from God directly. Mabano weka nini? Divine encounter, kutano la kiungu. Unajua Yesu wakati yuko kule mlimani alipata divine encounter. Lile ilikuwa ni kutano na viumbe wa rohoni, na pale walimtia moyo, walimpa uwezo. Yesu wakati anataka kwenda Golgotha, akiwa bustanini Getsemane, anaomba machozi na damu na analia, amechoka, anasema Bwana, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Nini kilichotokea? Alipata divine nini? Encounter. Baada ya kupata divine encounter, Yesu aliyokuwa analia na kusikia uchovu, malaika alifanyaje? Alimfariji, alafu akampa uwezo. Haleluya. Kumbuka nimekuambia the purpose of impartation is to strengthen you, ni kukuimarisha, ni kukufanya kuwa bora. Haleluya, is to equip you. Tunaona Yesu alikuwa equipped, alikuwa renewed again. Haleluya. Tuko pamoja wajoli wa Bwana. Kwa hiyo kuna mtu unaweza kusema hivi, nasikia kuchoka, nimechoka, nimefanyaje? Biblia inasema Mungu kwenye ile Isaya 40 anasema anawapa nguvu wanaozimia. Haleluya. Anawapa nguvu wanaofanyaje? Wanaozimia. La soka nonza bahadaba. Sasa from God direct, unapokea kutoka kwa Mungu moja, yaani hiyo haina wakili hapo, haina mediator, ni moja kwa moja. Sawa sawa, unapokea moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Watu ambao wamewahi kutoka kwa Mungu, kwa Mungu moja kwa moja. Tukiangalia kwa order ya Bible, kuna mtu anaitwa Musa. Kuna mtu anaitwa nani? Musa. Musa amepokea kutoka kwa Mungu moja kwa moja kwanza wito wa huduma yake. Sawa sawa. He received from God direct the calling to ministry. Akiwa yuko machungano anaendelea kuchunga, anapata divine encounter. Anaona kijiti kinafanyaje? Kinawaka moto. Kijiti kinafanyaje? Kinawaka moto lakini hakiungui. Akaona jambo hili ni la namna gani? So when God calls you to the divine encounter, kunakuwa na kitu cha kushangaza. Haleluya. Kwa sababu anashangaa jambo hili ni la namna gani? Mungu anapokuita kwenye divine encounter kunakuwa na jambo la kushangaza. Kama unaombaga saa moja, when God calls you to divine encounter, utashangaa saa moja limeisha, lakini yet still unasikia kuomba kapaha lera nazo pehida suba, una press on, unatazama ni nini kinatokea, mbona kama ninapokea mwito wa kupokea kitu fulani. When you press on, ndo pale ambapo Musa aliposema hivi, nitatazama kijiti hiki, nitakisogelea kijiti hiki, akazingatia. Baada ya kuzingatia moyoni mwake na kukisogelea kile kijiti, ndo na wewe ambapo Mungu anakuita kupitia sala maombi zaidi. Ulikuwa unaomba, unasikia kuomba zaidi, Mungu anaona, je, utazingatia moyoni? Musa asingezingatia kile kijiti, divine encounter ingekuwa imepotea pale na asingepokea alichopaswa kupokea. Haleluya. Tuko pamoja wajoli wa Bwana. Kwa hata nyie mnasema ila Musa alikutana na experience ya kitofauti yale. Kumbuka wenyewe kipindi hicho walikuwa katika agano la kale. Sawa? Na kipindi kile cha kwao vitu vilikuwa vinahitajika viwe mwilini sana. Sisi vinakuwa rohoni. Male sofahada lenoso pehida sofia ante legenemos lazuba naso peheleba. Thank you, oh Jesus. Ela toparanaba. Leina, grace is here. Hallelujah. Kwa tunaona Musa anapokea nini? Anapokea kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Musa hakutabiriwa pale, wewe ni nabii. No, he received from God direct. Musa kitu kingine ambacho amekipokea moja kwa moja kutoka kwa Mungu ili awaridhishe watu wengine. Musa anaitwa na Mungu kwenda mlimani. Ameitwa siku 7, wamekaa pale chini wanasubiri. Musa, Mungu alimwambia njoo mlimani, lakini walipoitwa Mungu aliwaambia waende wakakae kwanza chini ya mlima. Ameenda yeye na kina Yoshua na wale wazee wengine. Wamekaa pale chini. Baada ya siku ngapi? 7 ndio Mungu akamwita kule juu. Ndio akapanda yeye na nani? Na Yoshua. He was called to divine encounter. Ndio akakaa siku 40 akifunga na kuomba. Nini kikatokea? Akapewa amri. Akapewa maelekezo. Zile amri ni nini? Ni impartation. Unajua kwa nini ni impartation? Kwa sababu amepewa na Mungu moja kwa moja. Vile vitu hakuwa navyo. He was given by God. Aliwekewa ule uwezo, akafundishwa, akaelekezwa. Na yeye kazi yake ilikuwa ni kwenda kuwalipisha watu. Wewe niambie, ni nani mwingine ambaye alipaswa aende na yeye mlimani ili akapokea maagizo na sheria kutoka kwa Mungu? Yupo. Tunaona Musa hata baada ya kuzivunja ilibidi arudi tena ila akapokea, kwa sababu ndio yeye tu alikuwa nazo muda huo na ndio yeye ana access. Haleluya. Na tunaona baada ya yeye kuwa amepokea, after receiving, yeye ndo anakuja anafundisha. Unaona viongozi wote wanaokuja baada ya Musa, makuhani wote wanaokuja baada ya Musa hawahangaiki kupanda mlimani, wenyewe wanafanyaje? Wanatembea kwenye yale ambayo wameshawekewa. Haleluya. Walielimishwa, aliwafundisha yale yawapasayo. Ndio maana unaona kwenye Kumbukumbu la Torati 28 Musa anawaambia mtakaposikiza na kushika maagizo yake mtafanyaje? Mtabarikiwa mashambani, mtafanya nini na nini. So he is doing what? Anawapa impartation. Unajua nikisema hivi kuna mtu haelewi. Kuna njia, kuna a way of impartation ambayo inakuja kwa neno, kwa tamko na fundisho. Ndio hii inakuja ku comply na kile ambacho nakieleza hapa. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wazuri wa Mungu. So tumeangalia njia ya kwanza kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Mtume Paulo ni miongoni mwa watu ambao pia walipokea kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Paulo anasema sikufundishwa na wanadamu. Kwenye Wagalatia ile sura ya kwanza. Anasema sikufundishwa na nini? Na wenye mwili. Maana yake he was being taught by God himself. Hallelujah. He was not taught by men. Sikwenda kwa wale mitume wala nini. Maana yake naye alipokea kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Lakini yeye tunaona akithibitisha kwa kina Timotheo. Anasema yale yote niliyowafundisha. Hiyo na yeye inaenda kucomply na ile njia nyingine ya kwenda ambayo nimewambia ya neno, matamko, mafundisho. Bwana asifiwe. So when you receive from God then, wewe unakuwa ni chanzo, ni mwanzilishi. Usiwawekee watu ugumu na wao wakajitafutie tena. Wewe unapaswa uwaambukize. Are we together, people of God? Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu? Mara subaha. Elia pia ni mtu mwingine ambaye alipokea kutoka kwa Mungu. The calling of Elijah. Umewahi ona Elia akiambukizwa? Yaani kwa kufuatilia uliona Elia yeye aliambukizwa labda na mtu. Elia alipokea the impartations from God direct. Haleluya. Na Elia yeye alianza kuambukiza vile vitu alivyopewa na Mungu. Ndio maana unajua ukiona wanasema kuna wana wa manabii wale. Unajua wale wana wa manabii zilikuwa ni shule ambazo Elia anafundisha. So Elijah started to impart things. Ndio maana Elisha hakuwa tu mwanafunzi pekee wa Elia, ila Elisha alikuwa ni mwanafunzi pekee wa Elia ambaye alijua namna sahihi ya kuambatana na kulipa gharama ili uweze kupokea wekezo. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Okay, kwa vitu ambavyo vitakufanya namna unavyoweza kupokea vitu kutoka kwa Mungu direct ni kupitia maisha ya maombi na mifungo. Maisha ya maombi na mifungo yatakusaidia kupokea kutoka kwa Mungu direct. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 2:1, hiyo inadhihirisha wanafunzi wa Yesu walipokea kutoka kwa Mungu Roho Mtakatifu. Lakini kitu moja hapo ambacho walikuwa wakikifanya kabla ya hapo, Biblia inasemaje kwenye ile ni Matendo ya Mitume 1 mstari wa anasema hivi, walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kufanyaje? Kufunga na kusali. Katika kufanyaje? Kufunga, walikuwa wakidumu katika maombi. Kwa hawakupokea Roho Mtakatifu ambalo ni wekezo la kiroho wakiwa wako beach wanaogelea. Walipokea wekezo and impartation of Holy Spirit when they was praying. So you are supposed to be doing a spiritual exercises or activities to receive a spiritual impartation. Unapaswa uwe unafanya mambo ya kiroho ili upokee wekezo la kiroho. Hallelujah. You can write that as a quotation. You are supposed to be doing a spiritual activity so as you can receive a spiritual impartation.
Bwana asifiwe. Without doing that, you cannot receive a spiritual impartation. Because when you are doing the spiritual exercises, you are aligning yourself to receive. Bwana asifiwe, watu wazuri wa Mungu. Kwa tunaona hao walipokea roho direct. Eh? Lakini pia njia nyingine ambayo itakufanya kupokea kutoka kwa Mungu moja kwa moja ni pale unapofanyaje? Kwa kufuata maelekezo ya kiungu, by following divine instruction. Musa alipokea kwa sababu aliambiwa na Mungu aende mlimani na akaenda. Wanafunzi wa Yesu kusema kwenye Luka 24:49 wanaambiwa hivi, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini. Kaeni wapi? Humu mjini. Walipoambiwa wakae wapi? Mjini. Walifanyaje? Walikaa, walifuata maelekezo ya nini? Walifuata maelekezo ya nini? Ya kiungu. Maelekezo ya kiungu ni pale ambapo Mungu anaweza kukwambia hivi, nenda mlima Loleza ukaomba. Ni pale ambapo Mungu anaweza kusema hivi, nenda ukakutana na mtumishi wa Mungu, nenda kafanya hivi. Wewe ukitii yale maelekezo, unajiweka kwenye mpangilio wa kupokea uwekezo la kiroho. Na kumbuka kazi ya wekezo la kiroho ni kukufanya bora, kukufanya kuwa imara, kukufanya kukuhuisha, to renew you. Haleluya, watu wazuri wa Mungu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja wajoli. So haya ni mambo ya msingi sana. Jambo la pili au njia ya pili ya impartation, the second way of being imparted spiritual seeds ni laying on of hands from a man who received from God direct, kuwekewa mikono na mtu ambaye amepokea kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Kuwekewa mikono na mtu ambaye amepokea kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Haleluya. Okay, ni jambo la ngapi? La pili actually. It is the second thing. Haleluya. Laying on of hands from a man who received from God directly. Haleluya. Hapo nilikuwa ninaelezea jambo la kwanza katika njia za kupokea sasa kutoka kwa Mungu moja kwa moja, lakini hili ni jambo la pili, the ministry of laying on of hands. Haleluya. From a man who received from God direct. Unaweza kusoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 14 na Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 6. Haleluya. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 na Timotheo wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 6. Anasema ichochee ile karama, kichochee kile kipawa ulichokipokea kwa kufanyaje? Kwa kuwekewa mikono. So he received a gift kupitia nini? Kupitia kuwekewa nini? Mikono. Haleluya. Sasa hapa tunataka niwaonyeshe mambo ya kushangaza. Wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa nani? Wa Yesu wenyewe walimpokea Roho Mtakatifu kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Ila unaona baada ya hapo ubatizo wa Roho Mtakatifu na watu kupokea Roho Mtakatifu ulikuwa kwa njia gani? Watu kuwekewa nini? Mikono. Hiyo ni kuonyesha kwamba kitu ambacho Mungu ameshawapa watu kipo. Ukihangaika kwenda kuomba na kufunga ili Mungu akupe, mwisho wa siku atakuongoza akawatafute hao watu. Haleluya. That is the choice. Kwa naweza nikakwambia hivi, ni kukosa nidhamu, ni kukosa adabu na ni kukosa akili za kiroho. Pale ambapo najua kabisa Pastor David ana neema ya kuwa mtu wa neno na ufunuo, alafu na wewe unaenda kumwomba Mungu, Mungu nipe roho ya neema na ufunuo. Yaani hiyo tu ni kwamba Pastor David si anacho. Yaani ni utaratibu wa kimungu. Ndio maana nimwambiaje, utaratibu wa kihuduma ni kuambukizana vitu. Ndio maana Mungu anasemaje? Sisi ni mawakili wa neema mbalimbali za Mungu na tunahudumiana kwa zile neema. Namna mojawapo ya kuhudumiana ni pamoja na kuambukizana vitu. Haleluya. Watu wa kiroho wanapokutana wanaambukizana vitu. Paulo anasema hivi, Paulo huyo huyo ambaye anasema hivi, wale mitume nguzo hawakuniongeza chochote, hawakufanya chochote. Nataka niwaonyeshe kwamba walifanya jambo. Anasema hivi, walipotambua neema nilionayo walinipa mkono wa shirika. Unaelewa maana ya kupewa mkono wa shirika? Kupewa mkono wa shirika na other ministers. Maanake they decided, maanake kama watu kuna ambavyo walivyo navyo na wewe ulivyo navyo, wameshatambua neema. Kwanza ukiangalia tu hata Paulo kutumwa kwake kwenda kwenye calling, alikuwa katika jamii ya walimu na manabii, ambayo hiyo jamii ilikuwa inakaa wapi? Kwa hao hao mitume nguzo ambao wanasema hawakumwongeza chochote, na wakiwa pale kwenye lile kundi, ndio nini kilitokea? Roho akasema nitengeeni Paulo na nani kwa kazi ile niliyofanyaje, niliyowaitia.
Hallelujah. So they was there to confirm even the calling of him. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Are we together, people of God? Na baada ya pale walivyotengwa walifanyaje? Waliombewa ili waende kufanya kazi. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Hallelujah, people of God. So ndio maana Paulo baadaye huyo huyo mbele anakuja kusema mimi niliye mdogo amenyenyekezwa. Haleluya. Unajua shida ya watu ambao wanapokea kutoka kwa Mungu moja kwa moja, kuna mtu anakuwa na kiburi. Sasa Mungu anakunyenyekeza. Utanyenyekezwa. Haleluya. Bwana asifiwe, wajoli wa Bwana.
Amen.
So unapokea kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Lakini ni kanuni ya pili au ni njia ya pili watu kupokea kwa kuwekewa nini? Mikono. Amen. By the means of laying on of hands. Haleluya. Mchungaji, hii ni mojawapo ya huduma ya msingi sana, kuwawekea watu mikono. Usije ukasema mimi waumini wangu, washirika wangu nimeshawafundisha, ni watu wa neno, ni watu wa ukiri, ni watu wa kina, sihitaji kuweka mikono juu yao. Kumbuka, kuweka mikono juu ya watu ni mojawapo ya huduma ya msingi sana. Na kumbuka, the impartation, it is purpose is to renew people, is to strengthen people. Hallelujah. Thank you, Holy Ghost. Mara siba antelegedeba. Meramu sodia antelegedebos. Njia ya tatu, the third way of receiving a spiritual impartation ni kupitia vitu vya kiroho, lakini unaweza kuweka kwenye mabano mantles au tangible things. Haleluya. Kupitia vitu vinavyoshikika. Haleluya. Kupitia vitu vinavyofanyaje? Vinavyoshikika. Au unaweza kuweka neno kwenye mabano, weka mantles. Haleluya. Yaani hivyo vitu vya kiroho, tangible things, kwenye mabano kuweka mantles. Yaani kwa nini natamka haya maneno? Ili kumsaidia mtu kuelewa kwamba ambaye haelewi what is the meaning of mantle. Haleluya. Tuko pamoja wajoli wa Bwana. Ale kazuna anta lagalaba. Matendo ya Mitume 19:11 na Wafalme wa Pili 2:9. Matendo ya Mitume 19:11 na Wafalme wa Pili sura ya pili mstari ule wa 9. Ukisoma kwenye hii Matendo ya Mitume 19:11 utaona habari zinazoeleza kwamba watu walikuwa wakichukua leso za Paulo, wakichukua nguo zinazotoka mwilini mwake, wakienda kuweka juu ya wagonjwa, wanafanyaje? Wanapata afya na watu wanapona. Haleluya! Yaani leso keti, wewe leso yako inaweza kufanya nini? Au ukimpa mtu tu naye atajifutia tu jasho basi. Kuna mtu leso yake ukipokea, kuna mtu leso yake ukifanyaje? Ukipokea unapata maelekezo la kiroho. Hayo ndio roho. Baba Prophet alinipa mfano mmoja siku moja. Anasema walikuwa wametoka ibadani na binti yake moja. Baada ya kutoka kwenye hiyo ibada, kulikuwa na wengi sana huko. Kwa akaamua kumpatia koti ambalo alikuwa amevaa wakati kutoka ibadani. Alipompatia yule binti hakuweza kukaa nalo hata zaidi ya dakika moja, kwa sababu alipolipokea akaanza kushake. Yaani hata na ile mtu anatetemeka baridi, ila something, yaani ni kwamba koti lilikuwa zito kuliko yeye. Akaamua kurudisha, akasema hamna, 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 vaa koti lako. Akamrudishia. Nini shida? That coat carried something. Haleluya. Mtu wa rohoni na vitu vyake vinabeba vitu vya rohoni. Mtu wa rohoni vitu vyake vinabeba uwezo wa rohoni. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Ndio maana unakutana na mtu kama Elisha. Mtu kama nani? Elisha. Elisha aliwahi ambiwa hivi, kuna mtoto amekufa. Kwanza huyo mtoto yeye mwenyewe aliwahi ombaga na nini na nini haya. Lakini baadaye akaambiwa mtoto amefanyaje, amekufa. Na Mungu alimficha jambo hili. Bwana asifiwe. Sasa baadaye alipoletea zile habari akamtuma nani? Mtumishi wake na fimbo sio na nini, akasema sio kamwekea mtoto nini. Alipoenda kimya, ngoma haifanyi kazi. Akatafuta kazi. Yeah. Alipoenda Elisha, yaani unajua manabii wanakuwa na vitu vya ajabu sana. Manabii sia, tuko pamoja. Manabii wanakuwa na mambo ya ajabu. Nabii alipomwendea, mimi najiuliza, unajua alichokifanya Elisha kwa yule mtoto ile amke, alifanyaje? Akasema akamlalia.
Sasa jiulize, kumlalia mtu na mtu kupata kufufuka kinahusianaje? Maana yake nini? I carry life. So when I lay upon you, also you receive life. Ndio maana kuna watu ambao huwa wanaingiaga gharama wakisikia kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa labda Tugimbe, alikuwa analala chumba, wanafuatilia mapema, yaani akiwa anakuja wanafuatilia kwa wanakibuku kile chumba kutoka siku ambayo mtumishi wa Mungu ataondoka, na wanawaambia kabisa watu wa hotelini, msibadilishe mataulo sijui manini, mviache vitu vile vile. Kwa hiyo anakuja analala pale akiwa anaomba na kufunga, ila apokee vitu. Kwa nini? When a man lay, alipolala pale alilala na vitu alivyonavyo. So I know what he carried, ameacha pale. Apostle Warome siku moja alisema hivi, alikuwa ameenda mahali kwa ndugu zake, ni watu sio, yani sio ndugu zake kwamba ile biological, as a minister ameenda tu kuwatembelea. Baada ya kwenda kuwatembelea, akapewa chumba fulani. Alipopewa kile chumba akawa analala mle, na ni mtu wa maombi sana, kwa akawa anaomba mle muda wake mwingi, anaomba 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 anaomba. Alikaa siku kadhaa. Baada ya kumaliza akaondoka kwenye kile chumba. Mtu aliyekuja kulala alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na magonjwa na changamoto kwa muda mrefu. Baada ya kulala aliamka akiwa ni mzima na hana changamoto yoyote. Ni nini hiyo inaitwa? The anointing can be transferred even to material things. Haleluya. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Kwa impartation hizo zinaweza kuambukizwa hata kwa vitu vinavyoshikikanika. Sasa kama inawezekana kwa vitu vinavyoshikikanika, inashindikana nini kumwambukizia mtu mwingine mobile kabisa? Vingine vinashikwa, yani unavishika. Sasa kuna mobile vessel. Haleluya, watu wazuri wa Mungu. Kwa impartation. Huyu Elisha ambaye tunamzungumzia habari zake, ambaye aliweza kufufua mtu kwa kumlalia, ndio Elisha pia ambaye mifupa yake ilifufua mtu. Yaani watu walikuwa wanapigana vita. Elisha ameshafariki miaka mingi. Watu wanapigana vita. Kuna msoja akawa amekufa karibu na kaburi la nani? La Elia, la Elisha. Kwa wakaamua kumchukua na kumtupia nafikiri kwenye nini? Kwenye kaburi la nani? La Elisha. Unajua nini kilichotokea? Alipotupia kwenye mifupa, alipogusana na mifupa ya Elisha akafufuka. Mifupa, yaani ya mtu aliyekufa, mifupa ikamfufua. That is to show you. Hivi nafikiri mtu wa namna hiyo na yupo kwenye Old Testament. Lakini pamoja na kwamba yupo kwenye Old Testament, alipokea kutoka kwa Elia. That is to show you impartation comes to make a person stronger. Achana na Waswahili wanaosemaje, unajua taarifa ukiitoa kwa mtu ukampa mtu na yeye akaitoa akampa mtu na yeye akaitoa akampa mtu, inachuja. Sasa nataka nikwambie vitu vya rohoni vinavyohamishwa kwa usahihi, kikitoka kwa mtu kienda kwa Pastor David anakuwa bora zaidi na kinakuwa bora. Anapotoka kutoka kwa Pastor David anampa mtoto wake ambaye atakuja kumzaa baada ya miaka kadhaa, kinakuwa bora zaidi. Mtoto wake atakapomzaa mjukuu na yeye akampa na vitukuu, inakuwa so much stronger and stronger. Let's go hala. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema katika jina la Yesu. Mimi na kizazi changu tumekusudia ya kwamba tutaambukizana vitu vya kiroho, tutaachilia maelekezo ya kiroho kwa watoto wetu wa kiroho na wa kimwili, na tunakiri ya kwamba vizazi vitakavyozaliwa kutoka kwetu vitakuwa bora maradufu na vitakuwa ni udhibitifu wa utukufu wa mwisho wa nyumba hii ya kuwa ni mkuu zaidi kuliko ule wa kwanza.